Na kuhusu swala la fidia ya malipo, kama alivyoeleza Profesa Thornton, jambo hili limekuwa gumu kwa sababu mambo haya yaliyofanyika si mambo mazuri, hayafurahishi, lakini yamefanyika kwa kipindi cha miaka 16. Na eneo hilo ndilo eneo ambalo limechukua muda mrefu wa mazungumzo. Na ili tupitie nyaraka zote, tupitie risiti zote na kila kitu, Mheshimiwa Rais, ni jambo ambalo linahitaji muda. Lakini kama walivyoeleza, ili kuonyesha nia yao njema, wamekubali kutoa malipo ya dola milioni 700, milioni 300, ambao ni takriban kama bilioni 700, wakati mazungumzo ya jambo hilo yanaendelea. Kwa kuyatazama yote hayo, Mheshimiwa Rais, nirudie tena kuwaambia ndugu zangu wote wa Tanzania kwamba tunao kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwanza kwa azma yake ya kuyasimamia mambo haya kidete na kwa nguvu zake zote. Lakini pili, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututia moyo na juhudi wakati wa majadiliano haya. Wenzetu walikuwa na wataalamu wengi waelekezi kutoka makampuni makubwa duniani, kutoka benki kubwa duniani. Lakini sisi timu ya watu wale 8 uliowateua iliendelea kujadiliana nao pamoja na utaalamu huo mkubwa walionao. Na hatimaye Mheshimiwa Rais, na wenyewe naamini wamejua kwamba sisi pia tuna uwezo wa kuingia katika majadiliano ya aina hiyo. Usingetupa imani hiyo, na wewe ungeingia katika mtego wa kutuletea wataalamu kutoka nje ili watusaidie, heshima yetu ingepungua na uwezo wetu usingethaminiwa. Lakini katika mazungumzo haya, Mheshimiwa Rais, sisi na wenzetu tumefika mahali pa kuheshimiana na kuelewa kwamba kila mmoja anataka kujenga mahusiano mapya. Nirudie tena kusisitiza kwamba mfumo huu ambao Barrick wanaopendekeza, mfumo wa karne 21 wa kushirikiana 50 kwa 50, ni mageuzi makubwa katika usimamizi wa rasilimali, sio tu katika bara la Afrika lakini duniani. Na hii inaonyesha dhamira ya serikali ya Tanzania, lakini dhamira ya kampuni ya Barrick kwamba sasa tufungue ukurasa mpya ambapo si tena wananchi wa Tanzania wataona faida katika madini wanayoyachimba. Na ni mategemeo yetu kwamba hata katika mazungumzo hayo yaliyosalia tutafika katika maelewano mwafaka. Kwa hali hiyo.